Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nitawakumbusha kuhusu hali ya mtu mwovu atakapofikiwa na umauti. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, hatta idha jaa ahadahumul mautu, mpaka mmoja wao atakapofikiwa na kifo, qala, husema rabbi irji'uni, ewe Allah naomba unirejeshe duniani, la'alli a'mal salihan fima taraktu, ili nikatende matendo mema katika yale niliyoacha. Allah atasema, kalla, sivyo hivyo wanavyodhani, innaha kalimatu, hakika hilo ni neno tu, huwa qailuha, yeye amelisema, wa min waraihim barzakhun, na nyuma yao kutakuwa na kizuizi chenye kuwazuilia wao kurudishwa duniani, ila yaumi yub'athuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Fa idha nufikha fi suri, pindi litakapopulizwa baragumu, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hakutakuwa na nasaba baina yao. Fala ansaba bainahum, hakutakuwa na nasaba. Fala ansaba bainahum yaumaidhin, hakutakuwa na nasaba siku hiyo. Fala ansaba bainahum yaumaidhin, hakutakuwa na nasaba siku hiyo. Faman thaqulat mawazinuhu, na wale ambao mizani ya mema yao itakuwa nzito, faulaika humul muflihuna, hao ndio watu wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani ya mema yao itakuwa nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio watu ambao zimepata hasara nafsi zao. Fi jahannama khaliduna, katika moto wa jahannam watakaa milele. Talfahu wujuhahum nnar, nyuso zao zitaunguzwa na moto. Wahum fiha kalihuna, na wao katika moto huo watakuwa ni wenye kukunja nyuso. Allah atawauliza, alam takun ayati tutla alaikum, hivi aya zangu si zilikuwa zikisomwa kwenu nyinyi? Fakuntum biha tukadhibuna, mkawa mnazikadhibisha aya hizo. Qalu, watasema, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ghalabat alaina shiqwatuna, uovu wetu ulitushinda, wa kunna qauman dhalina, na tukawa ni watu wenye kupotea. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, akhrijna minha, tunaomba ututoe katika moto. Fa in udina, kama tukurudia kutenda maovu, fa inna dhalimuna, basi sisi ni madhalimu. Qala, Allah ataambia, ihsau fiha, ingieni humo, wala tukallimuni, na wala msinisemeshe. Innahu, hakika hali ilivyo, kana fariqun min ibadi yaquluna, kundi miongoni mwa waja wangu lilikuwa likisema, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, amanna, sisi tumeamini, faghfir lana warhamna, tunaomba utusamehe na uturehemu, wa anta khairur rahimina, na wewe ndio mbora zaidi ya wenye kurehemu. Fattakhadhtumuhum sikhriya, mkawafanyia wao kejeli, hata ansaukum dhikri, mpaka kejeli hizo zikakusahaulisheni kunitaja mimi. Wa kuntum minhum tadhakuna, na mlikuwa nyinyi mkiwacheka wao. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru, hakika mimi nimewalipa wao kwa vile walivyosubiri. Annahum humul faizuna, kwamba wao ndio wenye kufaulu. Allah kalla, Allah atawaambia, kalla, Allah atawauliza, kam labithtum fil ardi, mmeishi muda gani katika ardhi? Adada sinina, Sila binti Abdallah min madrasati Rahman. Wa ila huna, na mpaka hapa, aqulu, ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.